Yes, bwana mambo vipi? I hope uko poa, na kama tangazo lilivyopita leo matokeo ya kidato cha nne pamoja leo matokeo ya kidato cha pili pamoja na darasa la nne yameachiwa rasmi kupitia website ya NECTA, yani Baraza la Mitihani Tanzania. Sasa kilichonisukuma kuandaa video hii ni baada ya kukuta message kutoka kwa wadau mbalimbali wakipata tabu namna ya kuangalia matokeo haya. Kama unavyoona ukiingia kwenye website ya NECTA ili kuangalia matokeo, utaona wamekuwekea alphabet ambazo unaweza kuchagua jina la shule. Mfano mimi shule yangu labda inaitwa labda Kashozi. Kwa hiyo naweza nikaandika K ili nipate kuona jina la shule kupitia website hii. Lakini ukishaandika herufi hiyo unakutana na shule nyingi zinazoanza na herufi hiyo. Sasa nikufundishe namna rahisi ambayo watu wengi wamekuwa wakipata tabu, namna ya kuangalia moja kwa moja shule unayoitaka, kwa sababu shule ambazo zinaanza na herufi ulioichagua utakuta ni nyingi zaidi hata 1000, na kwa hiyo kuanza kuangalia shule moja moja utapata tabu, utajikuta kwa muda mrefu unahangaika kuangalia shule hiyo na bado usifanikiwe. Sasa njia rahisi ya kuangalia shule yako, cha kwanza kabisa fungua website ya NECTA au link uliopewa ya NECTA kupitia Google Chrome. Google Chrome itakurahisishia sana ili kujua kwa urahisi shule hiyo. Kwa hiyo ukishafungua hiyo website uliopewa ama link uliopewa ya matokeo kwa kupitia Google Chrome, itakuletea orodha hii ambayo utaona hapo kuna orodha ya shule zote ambazo utaweza kuangalia matokeo ya shule hizo. Sasa kama lengo shule yangu mimi ninayoitafuta labda ni Usagara Secondary School, sina tena haja ya kusogea na kuanza kuclick U. Kwa mfano nikichagua herufi E U, yani namaanisha Usagara, zitakuja shule bado ni nyingi kweli kweli, shule ambazo nikisema nianze kutafuta moja baada ya nyingine ili kuangalia Usagara itaniwia ugumu, itanichukua muda mrefu kujua shule yangu. Sasa njia rahisi ambayo nataka nikufundishe leo, angalia juu kabisa kwenye hiyo simu yako, utaona kuna sehemu pembeni kulia kuna vidoti vitatu. Bonyeza pale kwenye vile vidoti vitatu. Ukishabonyeza itakuja maelezo mbalimbali, tabu zitafunguka. Kuna tabu ya history, download, bookmark, recent tab, share, find in page, translate na kuendelea. Sasa wewe gusa hapo palipoandikwa find in page. Ukigusa sehemu iliyoandikwa find in page, maana yake una search kitu ambacho kipo ndani ya page yako. Kwa mimi nataka kusearch kitu kinachoitwa Usagara Sekondari. Kwa nitaandika jina kama lilivyo la Usagara Sekondari. Nikishaandika tu jina Usagara, moja kwa moja wao wataniletea shule ama vituo ambavyo vinasimamiwa na hilo jina Usagara. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nilivyoandika tu jina Usagara, moja kwa moja ikanijia shule ambayo ina jina hilo Usagara, na moja kwa moja nita click ili kuangalia matokeo ya shule hiyo. Kwa hiyo nikisha click linki itafunguka, alafu nitaona matokeo ya Usagara. Yes, utaiona hapo, kwa utaweza kuangalia matokeo ya shule hiyo kwa urahisi zaidi. Vivyo hivyo labda nataka kusearch jina la shule inaitwa Tanga Tech. Kwa nitabofya kule kule ambapo nimekuelekeza, alafu moja kwa moja nitaenda sehemu iliyoandikwa find in page, alafu nitaandika full name Tanga Tech. Kwa hiyo nikishaandika tu Tanga Tech itanijia hapa Tanga Technical School. Inakuwa ni rahisi kuangalia shule hiyo. Kwa hiyo nitagusa hapo Tanga Technical School, alafu nitaona shule ninayoitafuta. Kwa hiyo njia ndo hiyo, unatumia njia hiyo kwa urahisi zaidi, unaweza kupata kuona shule yeyote ile ambayo wewe umekusudia kuiangalia kwenye matokeo haya ya kidato cha pili. Usipate tena tabu, endelea kusubscribe channel hii, nitaendelea kukupa maujuzi mbalimbali. Ismit Teacher Sharak, asante.